Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupatia. Naam, wanasema hayawi hayawi sasa yanaelekea kuwa, kwani ya haolewi anaelekea kuolewa, yani kwamba alikuwa hasajiliwi, kwa sasa anaelekea kusajiliwa. Wanakuambia yule mshambuliaji matata Nkana FC, klabu ya Nkana FC kutoka nchini Zambia, Walter Bwalya ambaye pia amekuwa kama Ibrahim Ajibu kusumbua vyombo vya habari kila kunapokucha, wote tunamwongelea Walter Bwalya. Kwa sasa jipu lake limeshatumbuliwa, wanasema ameonekana katika mitaa ya Msimbazi, mitaa ya Msimbazi ile akirandaranda, yani wanakuambia akiongozana na viongozi wa Simba. Hii inadhihirisha kwamba yale yaliyotokea kwa Ibrahim Ajibu Migomba, mshambuliaji tishio, mshambuliaji hatari katika soka la Tanzania, sasa yanatokea kwa Walter Bwalya, Mzambia huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Nkana FC. Kama unavyokumbuka, saga hii au historia hii imeweza kulikumba vyombo vyetu vya habari kwa takribani miezi mitatu mfululizo, kila mtu akiuliza, je, Walter Bwalya atatua wapi? Lakini kwa sasa kitendawili kimeteguka na wanasema Walter Bwalya ameshatia saini Simba na anasubiri kutangazwa tu kama ambavyo Ibrahim Ajibu amefanyiwa, kwamba alitangazwa tu baada ya kutoa sekeseke muda mrefu. Walter Bwalya wanakuambia alikuwa ameongozana na viongozi wa Simba akiwepo Zakaria Hans Poppe, alikuwa pia akikaa, alikuwa yuko sambamba na msemaji mwenye mbwembwe, msemaji mwenye nyodo, msemaji ambaye anaweza kuvuta mashabiki wengi ndani ya uwanja. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Anasema Walter Bwalya alikuwa akiambatana na Haji Sunday Manara katika kila kona ya mtaa wa Msimbazi kuhakikisha anakuwa salama, na kama unavyojua Simba ni wazee wa mauzo na tayari wanasubiri siku wamtangaze Walter Bwalya, na wanasema.